Sahii tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay
Welcome back again, ladies and gentlemen. And today, Governor of Homa Bay Gladys Wanga ameweza kuplan a lot of goons mazee waweze kuattack akina Edwin Sifuna, Linda Mwananchi rally hapo hivyo Homa Bay date 16. Gladys Wanga this week yote amekuwa akizunguka all over Homa Bay wakiwa na MP Kaluma, wakipea residents of Homa Bay pesa na pia wakilipa magoons. Residents of Homa Bay wanapewa pesa ndo wasiweze kushout one term. Gavana Wanga anasema ya kwamba hapo hivyo Homa Bay ati hustahili kushout one term. My great fans, Babu Owino anasema ya kwamba Wanga anazunguka akiwapea marungu pamoja na mishale ya kuweza kudisrupt Linda Mwananchi hapo hivyo Sunday. But because these police wakwangi wakiprotect opposition, Babu Owino anasema ya kwamba hao magoons wakifikiri wakuja wa attack Linda Mwananchi, watakuta Linda Mwananchi wakiwa wamejipanga already. First, I want you to look at this video of Babu Owino akisema ya kwamba Gladys Wanga amewapangia hapo hivyo Homa Bay. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Sahii tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma MP wa Homa Bay wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku, na hiyo mkutano wanasema ya kwamba goons wakuje wa attack watu wetu. Wacha nikuulize Gidi, tukienda Homa Bay tunaenda kuongelesha watu wa Homa Bay ambayo governor ni governor wa kila mtu, si ni ukweli? Kaluma ni MP wa Homa Bay Town, ni MP wa kila mtu, wale ambao walimchagua na wale ambao hawakuwachagua. Kama wewe ni leader pale, sisi hatuendi kubeba Homa Bay kwa mgongo wetu, tunarudi nayo Nairobi. Tunaongelesha watu wa Homa Bay, tunawacha Homa Bay hapo, tukirudi huko. Ruto alipokuwa akicampaign 2022 alikuwa na campaign against Raila Amolo Odinga. Ruto alienda Homa Bay, hakufukuzwa, alienda akaomba kura yake akatoka. Na kama ile wakati ndio Wajaluo walikuwa wanataka presidency na hawakuwahi fukuza Ruto. Saizi hakuna Mjaluo anataka kuwa president kwa 2027. Mbona wewe kama gavana wa Homa Bay, mbona unaweka goons waue tu watu wako ambao ni voters wako tena wa Homa Bay? Na nakwambia kwa hao goons wamepanga na venye walikuwa naongea, Homa Bay kunaenda kuwa na bloodshed. Mimi nakwambia sahi, mimi nataka serikali, Inspector General Police, maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba kuna safety ya kila mwananchi Homa Bay County, kwa sababu hao watu wamepanga kukuja kuleta bloodbath na watu walikuwa nalipwa. Kesho tena wako na mikutano Homa Bay Town, wakitoka wanaingia stadium. Friday tena wako na mkutano, Saturday tena wako na mkutano. Penye nafaa to land pale Kabunde airstrip, pia wanasema watakuwa na mkutano hapo kwa airstrip. Sasa Ghost, Gidi, ngoja.
Na Ikiwa Bwana Babu Owino, ikiwa tayari Yeah.
Ngoja nikuelezee kwanza, my brother. Mimi chenye inanishangaza ni ya kwamba kila mtu ana demokrasia yake. Kuna wale ambao wanapiga two term, kuna wale ambao wanapiga one term. Uliona Sifuna alienda Kakamega. Pale Kakamega kuna Oparanya ambaye ni waziri, ambaye amepewa waziri katika serikali ya Ruto, au kuona fujo. Sifuna tukaenda Bungoma. Pale Bungoma kulikuwa na speaker ya National Assembly, fourth in command, na Governor Lusaka, au kuona shida. Tulienda pale Vihiga, au kuona shida. Pale Vihiga kuna prime cabinet secretary ambaye ni Musalia Mudavadi. Kama hao ndio wame benefit more kutoka kwa hii serikali na bado hawa attack mtoto wao, mbona sisi tukirudi nyumbani lazima tupigwe?
Kwa hivyo nyinyi kama Linda Mwananchi, ni mikakati gani mtaweka ili kumitigate kusikue na vurugu ama kusikue na fujo?
Sisi tunaweka hii kwa mikono ya afisa ya mapolisi. Kazi yao kazi yao ni mambo ya usalama.
Mtaenda
Wanajua vizuri Ya kwamba gavana wa Homa Bay pamoja na gavana wa Migori pamoja na MP wa Homa Bay Kaluma wanapanga fujo na wameweka watu wanataka waue watu wao wenyewe. Shida tu ni ya kwamba kitu ya kushangaza Gidi, watu wenye wanaenda kuua pale Homa Bay ni watu wa Homa Bay, ni voters wa Homa Bay, ni voters ambao walivotia governor, ambao walivotia huyo MP, ndio wanataka waue pale. Lakini sisi tutaenda, tunataka tuone.
Kwa hivyo hii habari utakuwa na ripoti kwa polisi, eh?
Sisi, wacha nikwambie, hii ni kitu imejulikana kule kote. Mimi hakuna haja ni report kwa polisi, na polisi wako na way ya kupata intelligence yao na wanajua hizi mambo zote. Mbona ni report? Mimi kazi yangu ni kwenda Homa Bay kuongelesha watu. Na hawa watu, by the way, hawa leaders, nataka ni wa challenge wakuje kwa hiyo rally, wakuje kwa hiyo rally, wapige two term yao, sisi tupige one term yetu. Si hiyo ndio rally tamu? Si ati watume watu mbele na wabaki nyuma.
Nilikuwa nafikiria tu hivi Babu Owino as a responsible leader, nilikuwa nafikiria kwa sababu kuna information kuhusu hiyo mkutano. Umetuambia kulikuwa na mkutano. Ungeenda tu ripoti useme niko na information, watu wamekutana na umewataja, na sisi kesho tunaenda mkutano na hii ndio habari.
Actually,
Alafu unasonga mbele.
nimeshaongelesha RCIO. RCIO wa Nyanza region. He has the information.
Okay.
The rest of the information, mimi si kazi yangu ku collect information for the police. Police wa collect information, wakuje watu protect, kama wataki wa.
Kivyao.
As you have heard, my great fans, huyo ni MP Babu Owino akiwa pale hivyo interview, na umeweza kusikiza statement yake vizuri kabisa. Babu Owino anasema ya kwamba hii ya Homa Bay venye wale magoons wameweza kuplaniwa ni kama vile tu wale magoons walikuwa wametumwa kuattack Linda Mwananchi Kisumu, wenye walikuwa wamebeba pamoja na mishale, my great fans. And Babu Owino ana insist ya kwamba because police officer wakwangi wakiprotect this opposition, so magoons wasidhani ya kwamba ati watakuja na wavuruge that Linda Mwananchi rally. Hapana. For now, magoons wakidhani watalipwa that 1000 or 500, watakuja kupoteza maisha yao because of 1000. My great fans, pale hivyo Homa Bay, Gladys Wanga anadhani ya kwamba ati Linda Mwananchi hakutakuwa na watu, but Babu Owino anamfanyia challenge, anamwambia ya kwamba kuliko uweze kutuma magoons wakuje watu attack, unafaa pia wewe on the same same day uorganize rally hapo hivyo Homa Bay, tuone ni rally ya kina Edwin Sifuna hiyo Linda Mwananchi itakuwa na watu ama ni hiyo rally ya broad-based government. My great fans, tunangoja siku ya Sunday kwa hamu na gamu, tuone ya kwamba ama these goons watakuja ama wataogopa. But hawa magoons manze wanaweza ogopa because pia Linda Mwananchi supporters hawakwangi wakicheza na wao. Kama wewe ni goon utakuja na pikipiki yako, sahau pikipiki kurudi nayo because hiyo lazima iweze kuchomwa. This time round opposition hawacheki, wameona ya kwamba police officers hawasaidii, wameenda kuripot kwa police officers vile wanakuanga attacked, but police officers hakuna kitu wanafanyanga, na utashangaa ya kwamba hawa tu police officer ndo wanakuanga wakishirikiana na these goons. So my great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people. And also remember to share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.